Naitwa Sister Grace Francis Mkosamali wa shirika la Bikira Maria Mama wa Shauri Jema, na kwa sasa nafanya kazi au utume katika chuo cha Mukta Tabora, na kule ninafanya kazi kama counselor na psychologist, yaani mshauri nasaha au mshauri mtaalamu na mwanasaikolojia. Ninakukaribisha sana katika vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vitajikita katika human growth and development, yaani hatua endelevu katika ukuaji wa binadamu. Hatua endelevu katika ukuaji wa binadamu. Hiki ni kipengele kimojawapo katika saikolojia ya mwanadamu. Na katika vipindi hivi tutakuwa na mada mbalimbali. Mada hizo zitakuwa kama ifuatavyo. Tutaanza kwa kuangalia nini maana ya human growth and development. Nini maana ya ukuaji endelevu katika hatua mbalimbali. Na baada ya hapo tutaangalia ni kwa nini tujikite katika mafunzo haya. Kwa nini tujielewe? Kwa nini tuangalie ukuaji? Tukimaliza tutaangalia vitu mbalimbali vinavyosababisha sisi kuwa jinsi tulivyo, na baada ya hapo tutaendelea na kuangalia wataalamu mbalimbali, wanasaikolojia mbalimbali wanasema nini katika makuzi endelevu ya binadamu. Hapo tutajifunza mambo mbalimbali na tutachagua mwanasaikolojia mmoja kwa jina la Erik Erikson ambaye amejikita sana na kufafanua zaidi katika hatua za makuzi mbalimbali, kuangalia ni jinsi gani mwanadamu anakuwa kuanzia kabisa mwanzo pale anapotungwa ndani ya tumbo la mama mpaka siku ya mwisho ya maisha ya binadamu. Kwa hiyo tutazipitia hizo hatua mbalimbali tukiangalia ni jinsi gani tunakuwa na kuendelea na ni vitu gani vinatufanya sisi tuwe jinsi tulivyo. Baada ya hapo tutamalizia kwa kuangalia ni jinsi gani pia tunaweza tukamaliza vizuri safari yetu ya hapa duniani. Asanteni. Na kwa sababu wewe msikilizaji na mtazamaji, naamini unamwamini Mungu katika imani yako na mimi katika imani yangu, naomba tumkabidhi Mwenyezi Mungu mafunzo yetu haya ili aweze kutusimamia, ili aweze kuwa nasi kutoka mwanzo mpaka mwisho, na karibu uendelee kufuatilia vipindi hivi. Basi kila mtu kwa imani yake, tutaanza kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. E Mungu, tunakuomba uwe pamoja nasi ili mafunzo haya yaweze kuwa na maana na manufaa katika maisha yetu, yaweze kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku, lakini pia katika imani yetu, katika malezi ya watoto wetu na katika mahusiano yetu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu. Karibuni, tutaangalia mada yetu kama inavyoonekana katika ubao wetu, Human Growth and Development au Human Growth and Development. Hatua endelevu katika ukuaji wa binadamu. Kwanza kabisa tujiulize, mada hii ambayo ndio mada kuu kabisa ina maana gani au inamaanisha nini? Tunaposema hatua endelevu, yaani ni hatua ambazo zinatoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Na katika hizo hatua endelevu hazisimami tu peke yake, ni hatua endelevu katika ukuaji. Na ukuaji wa nani? Wa mwanadamu. Maana yake kwamba binadamu, yani sisi binadamu tunapitia katika hatua mbalimbali tukiwa tunakuwa. Hicho ni kitu ambacho naamini kila mmoja wetu anakifahamu. Tunafahamu kabisa kwamba tunakuwa watoto, baadaye tunaongezeka, tunakuwa vijana, baadaye tunakuwa watu wazima na baadaye tunakuwa wazee. Kwa hiyo tukitaka kusema kwamba ni hatua endelevu, nitakupa mfano wa kuchora kama ngazi. Tuseme hapa ndo mtoto ametungwa Tungwa ndani ya tumbo la mama yake. Tukipiga hatua ya kwanza, tunasema mtoto kazaliwa, na tuite kwamba hii ni hatua ya utoto. Baadaye tunapiga hatua nyingine, tunaenda katika ujana, tunapanda ngazi, na tunapomaliza ujana tunapiga hatua nyingine, tunaenda katika utu uzima. Kwa hiyo hizi ni hatua endelevu. Ni endelevu kwa nini? Kwa sababu hatua moja inategemea hatua ya pili, na hatua ya pili inategemea hatua ya tatu, na hatua ya tatu inategemea hatua ya nne. Hakuna jinsi ambavyo mtu anaweza akasema mimi nitaanzia hapa au nitaanzia hapa. Lazima sote tuanzie wapi? Tuanzie hapa. Tuje tupige hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, tuendelee. Na katika hatua hizi kuna mambo mbalimbali tunayapitia katika ukuaji, na tukiangalia kwa mfano katika hatua ya utotoni, hatua ya utotoni na yenyewe imegawanyika. Kuna wakati mtoto ndo bado yuko tumboni mwa mama yake, lakini kuna wakati pia mtoto kazaliwa. Wakati huo huo akishazaliwa, sio kwamba siku hiyo hiyo mtoto anaanza kuongea au kutambaa. Basi ataanza kutambaa, baadaye atasimama, baada ya kusimama atatembea. Lakini pia ukija kuangalia jinsi hatua anazozipitia katika kujifunza lugha, pia ni hatua mbalimbali. Mtoto ataanza, atatamka tamka, haanzi hata kwa kutamka maneno, ila kwa kutoa sauti. Baadaye atatamka neno moja, baadaye atatamka maneno mawili, baadaye atatengeneza sentensi. Kwa hiyo hata tunaposema kwamba utotoni, bado kuna mambo mengi ambayo binadamu anayapitia katika hatua moja. Kwa hiyo human growth and development tunaangalia, je, tunakuaje na tunaendeleaje katika kukua, na ni mambo gani yanatufanya tukue na tuwe jinsi tulivyo. Tutaangalia kwa kirefu baadaye kila hatua tunavyoipitia kadri tutakavyokuwa tunaendelea huko mbele na mada zetu. Tuangalie sasa ni kwa nini tunaona mafunzo haya ni muhimu, ni kwa nini tujifunze zaidi kuhusu hatua endelevu katika ukuaji wa binadamu. Kwanza kabisa tunapaswa kufahamu au kujielewa, kujifahamu na kujielewa. Ni muhimu sana unapoelewa kwamba mimi nina tabia hii kwa sababu ya mambo haya, au tabia hii imesababishwa na moja, mbili, tatu. Kwa sababu katika ukuaji na katika hizi hatua endelevu, yale mambo tunayoyapitia ndiyo yanayotufanya baadaye tujikute tuko kama tulivyo. Sasa hii human growth and development ni tawi moja la saikolojia. Ni tawi moja la saikolojia. Saikolojia ina matawi mbalimbali, na tunasema saikolojia ni elimu inayojikita katika kuangalia tabia za binadamu sambamba na fikra za binadamu ili kuweza kumfahamu binadamu zaidi katika mazingira yake. Ndiyo maana katika tawi hili la saikolojia ambalo tukiweka katika lugha ya wenzetu tunasema psychology is a scientific study of human behavior and mental processes in relation to the environment. And it has branches. We have branches of psychology, and developmental psychology or human growth and development is one of the branches of psychology. We have also educational psychology, we have social psychology, we have psychopathology or abnormal psychology, etc. Kwa hiyo katika tawi hili la saikolojia tunalichukua kama muhimu sana, kwa sababu linatufanya kwanza sisi wenyewe kama binadamu tujielewe, na katika kujielewa tutajielewa katika vitu mbalimbali. Kwa mfano, Tutaangalia ni mabadiliko gani tunayapitia katika hatua hizi mbalimbali za makuzi. Mabadiliko ni mabadiliko gani tunayapitia katika hatua mbalimbali za makuzi. Lakini pia umuhimu wa pili ni kwamba tutaelewa mabadiliko yanayoletwa na mazingira ambayo mtu amepitia. Kwa hiyo ukishaelewa sawa kuna mabadiliko, lakini utaelewa pia au ni muhimu kujifunza mada hii au mafunzo haya ili uelewe kwamba haya mabadiliko ambayo nimeyafahamu, je, yamekuwa hivi katika mazingira gani? Au ni mazingira gani yanaleta mabadiliko fulani? Tatu, tutafahamu asili ya tabia tulizonazo. Naona ni kitu kizuri sana, ni kitu chema sana wewe kufahamu. Kwa mfano, unaweza ukawa unajiuliza hivi, kwa nini mimi ni mkimya sana lakini mwenzangu pale ni mcheshi sana? Kwa hiyo katika kuangalia hatua endelevu katika ukuaji wa binadamu, tutaangalia asili ya tabia mbalimbali tulizonazo. Inakuwaje huyu mtu anakuja kupitia hatua hizi hizi, lakini anakuja katika utu uzima anajikuta yeye labda ni mtu mkimya, mwingine ni mtu mcheshi. Kitu kingine tutaelewa na kujua jinsi ya kuweza kuishi na wenzetu, kwa sababu ukishajielewa itakusaidia pia kumwelewa mwenzako, na kisha kusaidia kumwelewa mwenzako itakusaidia kuona ni jinsi gani unaweza ukaishi na mwenzako au ukafanya kazi na mfanyakazi mwenzako kwa amani, kwa sababu umeelewa tabia zake. Jambo lingine muhimu ni kwamba mada hii au mafunzo haya yatatusaidia kupata mbinu mbalimbali za kuweza kuwakuza, kuwalea na kuwasaidia watoto wetu. Kujua ni jinsi gani ninaweza nikatoa malezi mema ambayo yataweza kumjenga mtoto. Kwa mfano, tutaangalia katika hizi hatua, kuna kipindi watoto wanakuwa labda wana maswali mengi. Sasa mzazi ufanye nini ili uweze kuijenga akili na tabia ya mtoto? Hapo utajifunza kitu. Lakini pia tutaelewa kwa nini watu wana tabia tofauti tofauti, na si tu tabia tofauti tofauti, ila maumbile, kwa sababu kuna tofauti kati ya tabia na maumbile. Kwa kifupi kabisa, tabia inapokuwa endelevu inajenga maumbile, yaani a behavior when it is repeated and it is sustained, it forms a character, and a character is what sometimes we call personality. So we will know why are these people behaving like this and having this personality. Ni kwa nini watu wana tabia hizi ambazo zimewajengea maumbile haya. Kwa hiyo hili ni somo muhimu sana na ni mafunzo muhimu sana ambayo yanakufanya wewe kama binadamu ujielewe kabla haujaenda kuelewa labda wanyama, kabla haujaenda kuelewa misitu, kabla haujaenda kuelewa teknolojia, kabla haujaenda kuelewa vitu vingine. Ni muhimu uanze na wewe mwenyewe, kwa sababu binadamu ndiye anayekwenda sasa kuchukua ule ujumbe au kulingana na alivyo anapeleka sasa kwa haya maeneo mengine ambayo nimeyataja. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu zinazoonyesha umuhimu wa kwa nini sisi tujifunze human growth and development au hatua endelevu katika ukuaji wa binadamu.